Sasa nyinyi mmesahau ni maneno mengine. Oh, so ndio wachangamuke. Kanisa letu takatifu, kanisa zote zetu tabaka mbalimbali walio hapa, ndugu zangu, familia tukiongozwa na wazazi wetu na wajomba wetu walio hapa, viongozi tukiongozwa na ndugu yangu gavana wetu Wesley, viongozi wengine wale wote na marafiki na bibalaka mtokol chamge. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisani, hebu inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahi sana. Kwanza nataka niseme leo ni siku ya furaha kubwa sana, kwa sababu gogo wetu mzazi, mnajua ya kwamba watu wengi wameongea kuanzia jana wakisema vile alikuwa shujaa. Sisi wote tumeongea hapa, marafiki zake magogo walikuwa hapa wameongea, ndugu zetu na kila mtu. Mimi nataka niseme pia huyu gogo alikuwa shujaa sana. Huyu gogo wetu, kando na kutokuelewa Kiswahili vizuri, kando na kutojua Kiingereza, aliweza kupata marafiki wengi wenye sio Marakwet peke yao. Aliweza kusanya marafiki wengi sana. 3/4 yao marafiki wako hapa, walikutana na yeye live live na kila mtu alimpenda sana. Na niseme pia huyu gogo wetu alituchunga sana sisi wote. Hakuna mtoto alipitia kwake bila kupata mashauri, bila kupata chakula na bila kupata baraka. Nataka niseme kama sio ugonjwa, huyu gogo angefika 130 plus kulingana na ile nguvu alikuwa naye na afya alikuwa naye nzuri sana. Tumekuwa na yeye juzi juzi kule Eldoret. Disemba tulikuwa na yeye tarehe 24 tukifungua nyumba ya msichana wake. Msichana wake huyu mama yangu sasa ni msichana ya gogo. Na huyu bwana yake huyu sasa ni brother, son in law ya huyu gogo huyu. Nikifungulia hawa nyumba hawa Mr. and Mrs. Huyu ndio yule mama mnasikianga anaitwa Salina Murkomen. Unaona huyu? Huyu ndio msichana ya gogo namba 2. Alafu awe wamefila wamepangana tu hapo namna hiyo, ndio watoto wa gogo. Na wakati tulikuwa na gogo December tulifurahi sana. Lakini mimi na Jona na Kiptoo na wazazi wetu tulikuwa tunajua kiwango ya ugonjwa alikuwa naye, na Mungu alitujalia sana. Ingekuwa mtu mwingine angefika penye amefika. Na shukurani kubwa kwetu sana, gogo wetu alikuwa na kansa ya tumbo, lakini hakuwahi sikia uchungu yoyote. Na hiyo sio sisi na sio daktari, ni Mungu. Mpaka siku ya mwisho alilala akiwa na full memory na hakuwahi sikia uchungu. Hiyo ndio shukurani sisi tunataka tupatie Mwenyezi Mungu, na mimi nimefurahi sana. Kwa marafiki wangu wenye wamekuja eneo hili, mimi niliwaambia kuanzia jana, kwa wenye hawajui kwetu ni pale juu. Naona pale kuna giza huko, huko ndio nilitoka. So mkiniona tafadhali, mkiona ninakaa mzuri kidogo, mnihurumie tu na mniheshimu kwa sababu nimetoka mahali hatari. Unajua, nakumbuka 24 years ago kuna jamaa alinienjoy tukiwa hapa. Na leo nataka niseme huyu mtu anaitwa Taliban. Taliban kwa huyu alikuwa ananienjoy, ananiambia sasa wewe unajifanya hapa kwa wajomba na kwenu ni huko, utakuwa unaenda aje? Na nikamwambia huyu nitaenda na helicopter. Yeah. Na niko na helicopter na sasa ninaenda na helicopter. So ujue Mungu ni mkubwa. Ile madharau ulikuwa naye Mungu alijibu. Ni ukweli, sio jokes. Nilimwambia yeye nitaenda na helicopter. So ni kweli Taliban. Na hata nikakuja nikamwambia ngoja nikubadilishe helicopter tuende tutembee. Na mimi nataka nitangaze hapa kwa sababu nimetembea hapa kwa shule Kangogo. Na mimi nilisoma hapa mwaka moja. Huyu Jona akiwa head teacher hapa. Na nimeenda mpaka kwa ile darasa nilisoma, nimepata iko na maajabu sana. So kwa heshima, na mimi sitaki nikifanya kitu hapa nyumbani muongeze fitina ya siasa. Mimi sitaki. Mimi nikikuja hapa kufanya kazi yoyote, Nitafanya kazi yoyote kwa sababu mimi ni kutoka hapa nyumbani. Na ya pili, nataka msikie vizuri. Mimi siwezi enda kujipanga huko alafu mfikiri ndawahi rudi hapa. Sahau hiyo ya uongozi. Watoto wa hapa ni wengi wenye wako hapa. Wacha sisi wengine tupangane kwingine na tufanye kazi kama Wakenya. Si ni kweli? So nimetembea hapo kwa shule, nimeomba pesa tayari, nitakwambia Kangogo venye utafanya. Nimeomba shilingi milioni 10 na wamenipa shilingi milioni 5 kwa mwaka huu, alafu mwaka kesho milioni 5 ndio tung'arishe hii shule ing'are kwa ajili ya Gogo. Si ni kweli? Na vile vile nimesikia kule James Tomunda kujenga secondary. Ya? Wewe MCA. So wewe ndio umetoka kuniomba hapa secondary school tukikaa chini hapo. Mimi nataka niseme Kangogo utanishikilia kwa registration. Lakini kwa wiki 2 ama wiki moja nitatafuta kamati, wewe MCA, mimi nitatoa shilingi milioni 5 yangu uanzishe shule pale juu ya secondary school ili ikuwe na memory ya Gogo. Na mimi sasa niko na bahati kidogo. Ninaweza fanya hiyo ingine kando kando. Unajua niliambiwa ile ya Harambee, tumestop Harambee kidogo. So ile fungu langu la 10 ya kila mwezi nitakusaidia nikupe milioni 5. Usukume hiyo shule isonge mbele. Ama namna gani? Atige kwa wivu. Nigite kulina mko na wivu, mbona mnanyamaza? So mimi nataka niseme shukrani sana. Nataka nitangaze hapa na tuambiane ukweli. Na nitatumia lugha ya Kiswahili. Wakati nilikuja hapa nikawaomba tuwe na amani, tukafanya mkutano. Nilifanya mkutano hapa, nikafanya mkutano ng'ambo hiyo upande wa Pokot, nikarudia nikarudia mpaka tukaunganisha viongozi na tukaongea kuhusu amani. Na nikawaambia hiyo siku, ni vizuri tuambiane ukweli mkitaka amani. Na ni vizuri tuambiane pia hapa ukweli mkitaka amani. Watu wangapi wanataka amani? Inua kwa mkono juu. Yoyote mnataka amani? Mimi I'm 100% sure wamama wanataka amani kwanza zaidi. Lakini amani haiwezi ikakuja peke yake. Amani haiwezi ikakuja na ukora. Kangogo, wewe uko kwa serikali, mimi niko kwa serikali, gavana uko kwa serikali, women rep uko kwa serikali. Ikifika saa ya kura, tutofautishe mambo ya kura na ukweli. Hiyo ni lazima tuseme. Tutofautishe mambo ya kuomba kura na ukweli. Shida tuko naye Baringo, Turkana, Elgeyo Marakwet na hii belt yote hii. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu mimi ni mtoto wa hapa nyumbani. Nimezaliwa hapa, wazazi wangu ni wa hapa. Hata kama nilihama, kuna mambo itanirudisha hapa. Wale wakora wenye wanatusumbua, tuko na wakora kutoka Turkana, tuko na wakora kutoka West Pokot, tuko na wakora kutoka Marakwet, tuko na wakora kutoka Baringo na kwingine kote. Mimi nimekubali nitarudi tena, lakini nimesikia vile Lina ameongea hapa. That is the message, Lina. Tuambiane ukweli. Pia sisi kama Marakwet tuko na wakora watoto wetu, na lazima tuwaoneshe, tuseme huyu ndio mkora, huyu ndio mkora, huyu ndio mkora. Wakome ama tuende kwa kiwango kingine. Si mmesema nirudi? Mimi narudi. Mimi nitarudi. Na Kangogo, mimi nataka nikuombe tushirikiane, tukae chini, mimi, wewe, governor, women rep na viongozi wote na MCAs wote, tukubaliane barabara ya kutumia, tuletane pamoja. Hawa polisi na jeshi na wao wengine mnasema mara walikasirika kwa sababu walitoka hapa, tuache hiyo kwanza, hiyo malalamishi, tukae kwanza tupange roadmap. Tukishapata roadmap tukubaliane, kwa sababu Ile siku ingine kwa wakati ya serikali ya Uhuru Kenyatta, nyinyi mnajua watoto wetu wengi wengi sana walikuwa wamelistiwa, walikuwa wanaenda kuuliwa na serikali kwa sababu ya kutuma pesa ama kufanya nini ama kufanya nini, labda hata mwingine anatumia relative, lakini kwa sababu ya mistake ilikuwa pale, tungepoteza watu wengi. Hiyo ndio nilifanya nikakuja tuka stop, nikaenda nikamwambia rais, please, hawa watu wataenda kumalizwa ni watu wengi sana, na ndio hawa tu ndio wako kwa hiyo area, kwa sababu wengine walikuwa KRA, wengine walikuwa wapi, walikuwa wapi. So tukaomba wa stop, na nikakuja tukaongea hapa na mkasimamisha hiyo maneno kwa muda fulani. Leo imeandikwa tena, ndio msikie vizuri. Ndio ukiwa na mtoto ama jirani ama mjomba ni bandits, ushauri yako. Imeandikwa tena. Na nyinyi mnajua hata what's happening na what happened in another 3 months. Hata kuna watu walitoroka hapa. Mimi nataka niwatangazie hivi. Kama wewe ni mwizi ya ng'ombe na unatoka hapa nyumbani, tafuta hii ni wazee, mwende mjiregister tu, watafutie pesa, mfanye biashara tofauti, wachana na wizi ya ng'ombe. Tutajitolea kwa namna yoyote ile. Lakini pia si ati ni blackmail, si, don't blackmail us ati ndio tusistop maneno ya hii, kwa sababu mimi nikiwa mtoto mdogo hapa watu walikuwa halali. Tumekuwa wazima watu walali, ndio tunaenda kwa wazee watu walali. Why? Kwa sababu gani? Tuko na inji mzuri, ona inji hii jameni. Kila mtu akipanda miti 100 maembe, apande nini apande nini, tufanye biashara nyingine tofauti, itashinda hii mambo tunafanya. So mimi nataka tukiongelesha watu wa Pokot, tuanze kwanza sisi wenyewe kama mfano mzuri. Na hiyo ndio mimi nataka niwaombe. Tusidanganyane ati oh Pokot umetushinda. Sijui nini. Tukifuata vizuri watoto wetu pia wanaenda wanachokosana Pokot, alafu wale wanarudi, so inakuwa revenge. Kila siku ni revenge. So I like what you say, Lina. Na mimi nafikiri tutakupatia leo ukue chair lady ya hii kitu. Ndio tuue hii kitu, kwa sababu ukweli ni mzuri. Tuambie hawa watu ukweli. Tusidanganyane. Yeah, kwa sababu hata watoto wetu pia wako na ukora. Ngora ndaman. Ha? Abare wakuonya ngale jonyo? Wewe tayari? Nakuja. Nitarudi. So tuachie hapo kwa sababu ni uchungu sana. Unaona kana gavana wametoka kuzika sasa watu tumepoteza watu. Sherehe mzuri jameni ni sherehe ya kuzika koko kama huyu mwenye amekula mileage amefurahi. Watoto wake wako hapa. Lakini sasa watoto wadogo wetu kama hawa wenye unaenda mtu anapigwa risasi, mwingine anapigwa risasi pale, mwingine anatoka hapa anapiga mtoto wa Pokot risasi. Sisi na Pokot ni jirani na ni familia moja. Nilienda nikafanya hapa mkutano hapa ng'ambo. Wakaniambia huyu ameolewa ni wa Kamarich, huyu ameolewa ni wakaoa, huyu ameolewa hapa ni huyu ameoa sijui. Surely. Sisi wote ni kitu moja. So tuache kublamiana. Na tuache leo ikija kusema Pokot, Marakwet, Tugen. Let us come as leaders na tushikane. Tutamaliza hii ugonjwa kabisa na iishe. Hiyo ndio kitu mimi nataka niwaombe. Na pia kabla ya hiyo nimeombwa na senior chief, nitakwambia baadaye kidogo ndio tukubaliana vile tutaongea. Otherwise mimi nataka niseme na siwadanganyi na mnisikie vizuri. Kama mimi najua ukweli kabisa nyinyi hakuna mtoto yenu hata mmoja anaenda kupiga Pokot. Mimi niko tayari kufanya hata ile maneno mnataka. Lakini siwezi fanya kwa sababu mimi najua tuko na wakora. Si mnajua kenye mimi nasema? Si mnajua ile vitu mliniuliza. Siwezi fanya kwa sahi, I can't. Nitafanya aje na hata sisi pia tuna wachokozi. Kama ingekuwa ni ukweli hatuna uchokozi. Wewe nafikiri kununua bunduki ni kazi gani? Kama tunanunua magari ya milioni 20, sisi tunanunua bunduki tu na tununue risasi. Yaani kwa sababu nyinyi tuko na wakora wetu pia. Sasa unanunulia bunduki wakora na kuna wakora pande na kuna wakora pande hii, hakuna haja. Tuongee ili tutatue hii kitu hapa katikati kwa njia nzuri. Otherwise mimi nataka niseme shukrani sana. Unajua songeni hapa watoto ya Koje Boy. Kujeni hapa niwaoneshane tena. Na kila mtu akuja na bibi yake na bwana yake. Maneno ya kukuja hapa nusu nusu. Sabanga hapa. Unajua watu wananishangaza. Bwana anakaa huko, mama anakaa huko, huko.
Kila mtu kaa na bwana yako kulingana na vile mlioana na mwaka. Haraka haraka. Nani tena? Nani? David ako wapi? Bwana Basilisha ako wapi? Wewe. Bibi analalamika hapa, kimbia. Songa hivi. Basi. Songa kidogo namna hii wewe. Lojuria. Songa hapa. Seli wewe Murkomen, songa. Panga vizuri. Haya, Kibiwa tuingia hapo. Kibiwa atakuwa wapi? Next. Simukae vizuri, songeni, nafasi iko. Songa songa, panua hivi kidogo. Basi. Hawa sasa ndio wenye kogo sasa original. Hawa unaona hapa. Huyu ndio first born wetu, mama wetu mkubwa, lakini Jasper ya mzee wake alituacha kitambo. Sasa huyu ndio mkubwa. Alafu Salina Murkomen hapa na mzee yake Benjamin Sutera hapa anafuata. Hawa ndio wazazi wangu. Alafu Benjamin na Caroline ndio number 3 na pia ndio wazazi wetu. Huyu ni mzee yake na mama, na wako na watoto wengi kama sisi. Pale chini. Alafu Jona na mke wake Madam kutoka Kipsigis. Huyu Jona alinipea story wakati alikuwa anaoa huyu. Alimdanganya akamwambia, unajua sasa huyu anatoka penye majani iko. So akakuja usiku, walikuwa wanatembea mguu, akaonesha ile, unajua ukiona miti ikiwa chini unafikiri ni mimea. Akaambia hawa hiyo ni kofi. Akaambia hiyo yote hiyo ni kofi hiyo.